Lwiche Media. Lwiche Media.
Mmepata breakfast lakini?
Ah, kama kawaida.
Ah, breakfast tena tusipate ndugu yetu.
Ehe.
Eh?
Maziwa maziwa.
Naona kama mko kinyonge hivi.
Ah,
Kama mko kinyonge hivi.
We. Kinyonge tena.
we kinyonge.
Mko kama kinyonge hivi.
Sasa itakuwaje tuwe kinyonge tena?
Vibe lote hili.
Na kwani tuko vosi hapa.
Kwa sababu ndugu yangu nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Ndio.
Baada ya hapo ikifika mida saa 4 tukitoka hapo bwana ni Kamshi hoteli, mzee kinyonge hivyo jamani.
Ehe. Ah, safi safi.
Kama kawaida.
Umeona?
Ehe.
Si ndio
Ukibwa kama nakuona vile mara ukipata kikombe cha supu kile.
Eh.
ehe, si unajua mimi mambo yangu hayo.
Ndio mambo yako hayo.
Hatu mambo yangu mimi. Unafikiri huu mwili wa bure huu?
Au sio?
Huu mwili sio wa bure huu.
Eh.
Mwamba wa kusini.
Umetengenezwa mzee. Mwamba wa
Mwamba wa
Mwamba wa kusini.
kusini.
kusini. Bwana mimi bwana moja kwa moja
Ndio.
Ehe.
kama kawaida yangu, unajua mimi mzee mtaa mtaa kwa mtaa, chocho kwa chocho, mzee wa chocho Roberto.
Da, ndugu yangu unazurura zurura, unazurura ndugu yangu.
Ndio mambo yangu. Nazurura bwana mimi, natembea mguu wangu kwa mguu, nisipozurura nitakula wapi mimi jamani?
Kweli. Eh, ndo wanaume huo.
Umeona, lazima nizurure, unajua ndio wanaume.
Ndo wanaume huo. Eh, lazima uzurule mguu wako ndo msosi wako huo.
Lazima uwajibike, sababu usipowajibika watoto takula nini jamani? Mmesema hapo jamani, mmesema nyie hapo.
Sawa, tuambie leo umezurulia wapi leo?
Bwana mimi leo bwana niko mtaa Momoka huku katikati kabisa, pembeni pembezoni kabisa mwa mji, mitaa Katuma hii.
Ndio. Ndio. Ah, Katuma Katuma huko.
Na mitaa Katuma huku. Lakini issue ni moja tu.
Naam.
Hivi unawafahamu Madii wewe?
Ndio. Ehe.
Manani?
Madii unawafahamu wewe? Madii wewe unawafahamu vizuri?
Madii
Madii yule msanii ama?
na wasikia.
Hata Madii msanii bwana, huyo Madii msanii si mwingine,
Aha.
Eh.
Au si Roberto.
maprofesa.
Eh.
Wale si wanahusika na masuala ya utapeli wa mitandao ndo nafahamu kwa jina hilo mimi. Okay.
Sasa bwana mimi niko huku mtaani huku,
Ala.
Ehe.
Ndio.
unaona, na niko na baadhi ya wananchi wataweza kuongea bwana, kama wanajua.
Ndio.
Unajua kuna matukio mengi ambayo yanakuwa yanaendelea na serikali wameweza kupiga piga kuna huku na huku, lakini bado kuna vitu vinavyoendelea katika mitaa yetu.
Ndio. Ndio.
Hawa madii bwana sio watu wazuri jamani.
Si watu wazuri eh? Wanatuliza.
Ah.
Ukiwakuta ndugu yangu, wakikukuta ndugu yangu ni balaa tupu yani.
Wanakwambia tuma kwenye namba hii.
Wanakusomesha. Eh. Alafu kuna wengine pia wanasomesha wale.
Tuma kwenye namba hii, ukituma kwenye namba hii kumbe sifuri, hakuna kitu. Baada hapo simu haipatikani.
Eh.
Do.
Sasa hapa niko na baadhi ya wananchi kama nilivyokuambia, atajitambulisha kwa majina, yeye anaitwa nani, na kama katika eneo hii au katika mitaa hii kuna matukio kama hayo yanaendelea, yeye ataweza kuzungumza kwa kina katika upande wake.
Ndio.
Habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni nzuri kabisa. Kwanza kwa majina naitwa Maujanja Official. Ya ni msanii wa Bongo Movie natoka katika kikundi.
Sasa ni Bongo Movie.
Yes. Natoka katika kikundi cha Rich Artist Group, naishi Sumbawanga wenyeji.
Mbango yenyeji. Hebu niambie, kuna matukio yote ambayo yanaendelea katika mitaa hii?
Kama ulivyoelezea mada hapo kuhusu madini, matukio yapo mbalimbali. Kuna matukio ya wizi, matukio ya ubii huo, utapeli huo, mtu nakushangaa tu message inaingia, tuma kwenye namba hii hapa. Mimi line yangu ile imeharibika, kwa ukituma kwenye ile sitopata hela. Kwa sasa unatuma, kumbe umetuma kwa mtu mwingine, ukimuuliza kwamba vipi umeipokea, haipatikani, hata kupatikana hakujibu, hata kujibu message za delivered tu, lakini hajibu hata kujibu.
Hivi ushakuwajua watu kama hao maeneo haya kweli bado wapo au wapo?
Kwenye mtaa huu bado, lakini tunasikia tetesi maeneo ya Edeni, Majengo, na sehemu chanji huko ndo wamejaa madii sana.
Maeneo gani hayo?
Edeni, Majengo na nini na Chanji huko wamejaa sana madii huko.
Rutuma,
Naam, naam.
umemsikia bwana baadhi ya mwananchi akiweza kuongea katika upande wake.
Eh, do.
Tumemsikia. Maeneo haya hatari sana eh.
Bwana, unajua vitu vipo vinaendelea,
Vinaendelea.
Ndio. Watu wana njaa.
lakini vile vile bwana niko na baadhi ya wananchi wengine hapo, msikilize kwa majina.
Yeah, kwa majina naitwa Alex Boy, ni chairman from Mutual Artist Group, ni msanii nafanya filamu.
Niambie matukio hayo sikuyashuhudia au kama yapo tunasingizia singizia tu.
Hayo matukio yapo, hasa kwenye mwaka uliopita ilikuwa ni tishio kwanza, kwa sababu walivuka mipaka mpaka wakataka wamtapeli kiongozi mkubwa wa ngazi ya juu wa serikali.
Kiongozi gani tena huyo?
Hadi chini ya carpet ilitangazwa, ikafuatiliwa, wale watu inasemekana walikamatwa, Lakini kwa mkoa wetu wa Rukwa hii issue ilikuwepo, lakini tunashukuru serikali wamejaribu kudhibiti kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Ushakushuhudia kwamba kwa upande wako wakakutapeli au unasikia tu kwa watu wengine?
Kwa kipindi kile message zilikuwa zinakuja nyingi, yaani mtu ana na niliwahi kosea pia, mimi mwenyewe nishaipigwa kwa sababu mzee wangu aliniambia nitumie kiasi fulani cha fedha. Sasa ghafla tu message ikaja, usitumie kwenye namba hii, tuma kwenye namba hii. Nikawa nimetuma shilingi 50,000, kwa bahati mbaya ikawa imepotea.
Ikaenda kwao. Lakini Maujanja amesema kitu kimoja kwamba au watu wapo, wewe ushakushuhudia watu kwamba kweli wapo katika maeneo gani? Nataka nijue, unaweza kujua katika maeneo haya au katika maeneo sehemu fulani.
Kwenye mtaa wetu hicho kitu hakipo, lakini tunasikia. Mimi sijawahi shuhudia, kwa sababu nikisema nishashuhudia na maana nilishamuona. Tunasikia sikia tetesi, labda kuna watu fulani labda wamekamatwa, sehemu fulani, mara kuna watu wamepigwa hivi labda sehemu fulani. Ni vitu ambavyo vinasikika, lakini pia kwenye mkoa wetu nahisi wapo, na unakuta wengine wanajifanya ni waganga wa kienyeji, wanatuma message kwa mtu ambaye hajui na haelewi, kwa sababu mimi nimewahi pigwa, nilijifunza pia kupitia ishu kama hiyo hapo.
Sasa unaambia vipi wananchi?
Mimi nawaambia tu wananchi, kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wanauelewa sasa hivi tofauti na kile kipindi cha nyuma, kwa sababu zamani walikuwa wakishatuma tu message, mtu anaingia line na anaingia moja kwa moja kutuma pesa, na wengine wanajidanganya ni waganga. Unakuta wengine wanatoka labda mikoa mbalimbali na nini, wanaenda mkoa huu wanafanya ya kwao, tunavyosikia kulingana na redio zilivyokuwa zinatuelimisha. Lakini mwisho wa siku kwa sasa hivi tunashukuru Mungu, hili tatizo limeenda limepungua. Tunashukuru serikali wamefanya kazi kubwa.
Okay, asante sana. Huyo alikuwa ni baadhi ya wananchi akiweza kuongea katika upande wake, lakini vile vile niko na mwenyekiti wa mtaa, yeye naye vile vile ataweza kuzungumza kwa upande wake kama kuna mambo ambayo yanaendelea katika mitaa hii au kuna sehemu zingine ambazo zinaendelea, yeye ataweza kuongea.
Huyo ndo sahihi sasa tunamtaka. Ndio. Ndio.
Ni msemaji sana wakati yeye yuko hapa. Habari za asubuhi.
Sawa.
Habari ya asubuhi nzuri.
Kwa majina kwanza.
Mimi naitwa Adam Kaposa, ni mwenyekiti wa mtaa wa Katuma, kata ya Sumbawanga.
Katuma, Kata Sumbawanga. Naomba uniambie ni kwamba haya matukio kao katika upande wako mtaa huu yasha kutokea?
Katika mtaa huu kwa kweli hajatokea ile, isipokuwa kwa kweli kwa kata hii ya Sumbawanga kwa kweli matapeli tunao wengi, madii tunao kwa kweli, na haya yameshahimili sana, na hata mimi kwa kweli imenitokea, yupo nimepokea message kwamba mwanangu yuko hoi, yuko hospitali, au ni ndio dalili za matapeli hapo.
Do. Do.
Na kweli nimekimbia, nimeenda hospitali, nikakuta binti yangu bado yuko shuleni.
I say.
Kwa hiyo ni matukio ambayo kwa kweli kwa kata yetu yapo, na sio kwamba ni ya kuambiwa, yapo, na vitendo hivi kweli vipo vinafanyika.
Do, sasa mwenyekiti hapo hapo.
Utumwa.
Naam. Mwenyekiti, nataka nimuulize hapo hapo mwenyekiti.
Unanipata vizuri kabisa?
Nakupata. Nataka nimuulize mwenyekiti hapo hapo ya kwamba
Ndio.
yeye make ni muhanga naye pia alishakutumiwa. Alichukua hatua gani?
Naye ni muwanga vile vile.
Alichukua hatua gani hapo alivyopata hilo tatizo?
Mwenyekiti, ulichukua hatua gani ulipopata hili tatizo?
Kwa kweli jambo hili kwa kweli limekuwa ni tishio, na kweli tunashukuru kwa kweli serikali sasa hivi iko macho sana, na hili imeweza kuliangalia, na kweli tahadhari tumekuwa tukiwapa wananchi kwamba wajihadhari na hizi message, na hawa watu madii kwa kweli waweze kujihadhari kulingana na hali yenyewe ilivyo.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Bwana Siame,
Sawa. Naam.
umempata mwenyekiti, amesema bwana katika upande wake bwana ameshughulikia kwa kina katika upande huo.
Nimempata mwenyekiti vizuri kabisa. Ndio.
Lakini vile vile bwana, mimi naweza kuambia wananchi waweze kujihadhari na message.
Kabisa.
Inawezekana kwamba watu wengi inaingia message, lakini kwamba unachukulia poa tu, na haya matukio yapo, na vile vile nitatoka hapa nitakwenda sehemu husika ili mambo niweke sawa kabisa.
Yapo. Yapo. Sawa sawa bwana.
Sawa sawa bwana. Kwa hiyo bwana, kikubwa wananchi wanabidi wachukue tahadhari kubwa.
Kabisa.
Hawa watu wamejaa kweli kweli, wanajaa, wanatuma message kila siku.
Unaona watu ndio
Kwa hiyo Bonge bwana, tunashukuru umeleta kitu kimoja kizuri sana. Lakini kama itawezekana hata kesho ukaenda kuonana hata na kamanda wa polisi na yeye kuthibitisha kwamba kwa kipindi hiki ipo.
Yes. Au mikakati gani ambayo umeipanga, yes, ili kudhibiti ili tatizo?
sawa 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 sawa.
Kwa hiyo iko ndio kikubwa zaidi.
Mimi nataka niondoke na kitu kimoja tu hapo niweze kukwambia ndugu yangu bwana.
Ndio.
Unajua umeme bwana, unajua umeme unaujua vizuri umeme.
Umeme na ujua.
Umeme bwana unaongoza kwa kukatika. Umeona, lakini hauna kiuno.
Kitendawili, kitendawili.
Kitege basi.
Je, unaweza kunguruma kama simba?
Hebu ngoja nijaribu.
Hata hivyo, Mtaa umekukubali.
Hii jamani, lakini naweza kurudia tena.
Ehe, haya, rudia tena. Hii ni redio yetu, nyanda za juu kusini. Tumepata kilicho bora.